Kwingineko, huenda Kenya ikaanzisha kile serikali inasema ni mfumo mpya wa utambulisho wa njia ya dijitali. Mfumo huu utakaozinduliwa Septemba utatumika kama kitambulisho kimoja kwa kila Mkenya ili kuepuka stakabadhi nyingi za utambulisho. Hata hivyo, kama anavyotuarifu Brenda Wanga, mfumo huu unajiri huku bado kitendawili cha huduma namba kikisalia bila uteguzi.
Jaribio la pili la Kenya kutumia mfumo wa kidijitali kwa utambulisho litaanza mwezi Septemba mwaka huu. Kwenye mpango huu mpya wa serikali ya Kenya Kwanza, vitambulisho vya sasa ambavyo vimekuwa vikitumika tangu mwaka 1995 vitasitishwa kutoa nafasi kwa vitambulisho dijitali.
We are moving towards an electronic ID with a machine-readable chip and QR code, and eventually this should lead us to a digital ID system which will allow web-based ID authentication. And in the long run, transit all that into a unique personal identifier, which we are going to give all newborns in Kenya, and it becomes their ID when they attain the age of majority at 18.
Kupitia nambari maalum ya utambulisho, hii itakuwa njia pekee ya utambulisho wa serikali. Hii ikimaanisha kuwa ni nambari itakayomtambua mtu kwenye hazina kama vile NSSF, NHIF, cheti cha kuendesha gari miongoni mwa nyingine. Nambari hii pia itahitajika kupata huduma muhimu za serikali.
We have increased the number of services available on the digital platform from 320 to 5,000 and intend to cover all services that Government of Kenya provides. And I think we have identified close to 7,000 services. All of them should be available on a digital platform by the end of this year.
Na japo serikali inatetea umuhimu wake, maswali yameendelea kuibuka kuhusu usalama wa data za Wakenya. Rais William Ruto akisema hakuna la kuhofia.
People don't want their medical records, they do not want their personal data to be abused or to be used by people who are unauthorized. And that is the reason why we have a comprehensive data protection legislation that provides security for the use of data that is available on the digital platform for people who are only authorized.
Mfumo huu ukijiri miaka 4 tu baada ya serikali iliyopita kuanzisha mpango wa huduma namba. Hadi sasa mpango huo uliogharimu shilingi bilioni 10.6 umekosa kuwafaa Wakenya licha ya usajili kufanywa kwa idadi kubwa ya wananchi. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen, Nairobi.